Wakati Mtume Petro aliandika barua yake ya kwanza katika Agano Jipya, nyakati zilikuwa za wasiwasi. Kulikuwa na machafuko ya kisiasa, mmomonyoko wa maadili. Kulikuwa na ufisadi mkubwa serikalini, ongezeko la kodi na thamani ya maisha ya binadamu ikishuka. Sauti kama hali ya leo, sivyo? Basi kwa Wakristo wa karne ya kwanza, mawingu ya mateso pia yalikuwa yakikusanyika. Walikuwa wakiishi chini ya utawala wa mfalme ambaye alikuwa anazidi kuwa kichaa na mwenye ukatili, akiwachukia Wakristo zaidi na zaidi. Sasa unawezaje kuishi katika dunia kama hiyo? Sasa tunaporudi katika 1 Petro 2, neno la Mungu litatupa jibu. Kwanza kabisa hapa tunapewa jukumu la Wakristo kwa serikali yao. Petro anaandika hapa katika mistari ya 13 na 14, watiini kwa ajili ya Bwana kila mamlaka ya kibinadamu, iwe ni kwa mfalme kama mkuu au kwa watawala. Sasa hili lazima lilisikika la ajabu sana kwa waumini, kama siyo jambo lisilowezekana, walipokuwa wakiishi chini ya utawala wa Nero. Lakini ushauri huu, na kwa njia ni ushauri ule ule kama wa Mtume Paulo, kama anavyotoa pale katika Warumi sura ya 13. Yote haya yanatukumbusha kwamba mamlaka za serikali zimewekwa na Mungu na zimewekwa ili hatimaye kutimiza mpango wa Mungu kwa dunia hii. Sasa, mradi tu mamlaka zako za serikali hazikushurutishi kukiuka neno la Mungu, unapaswa kuwatii. Kwa hiyo, unalipa kodi zako. Unatii sheria na kanuni za mji na unataka kuwa raia wa mfano kadri uwezavyo kwa utukufu wa Wakristo. Sasa mtazamo huu wa kujinyenyekeza kwa mamlaka unahusu hata viongozi wa kisiasa usiowapenda au labda wale ambao hukuwapigia kura au ambao hukubaliani nao. Nimesoma kwamba theluthi moja ya Wakristo leo wanapata aina fulani ya uhuru wa kiraia, lakini wengi wa waumini duniani kote, yaani theluthi mbili, wanaishi chini ya serikali za kidhalimu kwa namna moja au nyingine. Sasa jaribu tu kufikiria ilivyokuwa wakati wa Petro, wakiishi katika utamaduni wa Kirumi uliokuwa unaharibika, ambapo kila kiwango cha maadili kilikuwa kinaondolewa au kubadilishwa. Chini ya Kaisari Nero, mtu aliyekuwa mtesaji katili wa Wakristo. Kwa hiyo swali ni kwa nini Wakristo wanyenyekee kwa aina hiyo ya serikali isiyoheshimu kanisa? Sembusi Bwanani. Vema, Petro alidhani tungekuwa tunauliza swali hilo hadi leo. Kwa hiyo anatoa sababu mbili za kuwasilisha. Kwanza anaandika hapa katika mstari wa 15, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Vizuri, hiyo ni nzuri Ironclad, si hivyo? Huu ni mwongozo wa Mungu. Zaidi ya hayo, wapendwa, Mungu ndiye anayetawala viongozi wa kiraia na kisiasa. Inaweza kuonekana kama sivyo wakati mwingine, lakini yeye anawasukuma nyuma ya pazia, anatenda, anageuza mioyo yao ili kutimiza makusudi yake hapa duniani. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu. Pili, huwezi tu kutii mwongozo wa Bwana unaponyenyekea mamlaka ya serikali, bali pia unanyamazisha wapinzani. Petro anaandika zaidi hapa katika mstari wa 15 kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mnyamazishe ujinga wa watu wapumbavu. Kwa maneno mengine, kwa vitendo kabisa, kwa kuwa raia wenye heshima, hauwapi adui zako risasi yoyote ya kukushtaki. Sasa kwa wasomaji asilia wa Petro hapa, kuwa raia mwema hakukuwa na maana. Walitakiwa kutii hadi kufikia hatua ya kumwabudu Kaisari, na kwa hakika hawakupaswa kujaribu kumwangusha Kaisari. Je, unanyamazishaje kashfa za uadui za watu wanaotaka kulitesa kanisa? Naam. Si kwa kupiga kelele zaidi kuliko wao, lakini kwa kuonyesha neema ya Mungu unapoishi Injili. Na kumbukeni wapenzi, milki zinakuja na kuondoka, bali ufalme wa Mungu unasimama milele. Vema, kinachofuata Petro anageukia hapa katika mstari wa 18 kwa kazi za Wakristo watumishi. Anazungumza kuhusu watumwa hapa, na kulikuwa na mamilioni ya watumwa katika mtawala wa Kirumi. Utumwa, hata hivyo, katika kizazi hiki ulikuwa tofauti na tunavyofikiria leo.
Watumwa hawakuwa raia wa Kirumi. Hawakuwa na haki za raia. Kama walikuwa na mabwana waovu, wangeweza kutendewa kikatili. Wengi wao walikuwa wamechagua kujitumikisha kwenye kaya kwa muda maalum ili kulipa madeni yao. Kimsingi walikuwa wafanyakazi wa mabwana wao ambao ndio waajiri. Kwa kweli wengi wao walikuwa na kazi za kulipwa, wakifanya kazi katika mazingira ambayo tunayaona kama ya kawaida ya tabaka la wafanyakazi. Baadhi yao walikuwa watumishi wa nyumbani, wengine walikuwa walimu, wasanii, hata madaktari. Petro anasema hapa katika mstari wa 18, watumishi watiini mabwana wenu kwa heshima yote, si tu kwa wale wema na wapole, bali pia kwa wale wasio waadilifu. Neno lililotafsiriwa hapa kama wasio waadilifu limetoka kwenye neno la Kigiriki skolios, ambalo linamaanisha kupinda au kuwa kigeugeu. Neno skolios limetupatia neno letu scoliosis, ambalo linamaanisha uti wa mgongo uliopinda au kukatika. Hivyo basi, neno hili lingemaanisha bwana aliye mbaya, mkatili au mwenye maadili mabovu au movu. Kumtumikia bwana wa aina hiyo kungekuwa kugumu na changamoto kubwa. Ingekuwa na maana ya kupitia mateso na kuteswa. Sasa kwa hilo, Petro anahusisha aina hiyo ya matibabu na yale Yesu aliyopata ili kuwahamasisha wasikilizaji wake. Petro anaandika hapa katika mstari wa 21, kwa ajili ya hili mmeitwa, kwa sababu Kristo naye aliteseka kwa ajili yenu, akiwaachia mfano ili mfuate nyayo zake. Hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Alipotukanwa hakurudisha matusi, na alipoteseka hakutishia, bali aliendelea kujikabidhi kwa yeye anayehukumu kwa haki. Mfano wa nguvu namna gani huu! Licha ya yote ambayo Wakristo walivumilia, hakuwahi kulipiza kisasi kwa maneno au vitisho, bali aliendelea kujikabidhi mikononi mwa Baba yake. Alijua kwamba Baba yake ndiye alikuwa na mamlaka. Alijua kwamba haki na kutetewa kungekuja hatimaye. Sasa ni kama vile Petro anawauliza wasomaji wake wote, je, umewahi kutendewa isivyo haki kiasi gani? Umetukanwa kwa kiwango gani kikubwa? Maumivu yako ni makubwa kiasi gani? Huenda ni majeraha ya kweli na ya dhati. Kumbuka tu kwamba Yesu anajua unachohisi leo na zaidi mara elfu. Petro anaandika hapa katika mstari wa 24, yeye mwenyewe alibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Kuna jambo hapa kwamba tunapofanya kama Yesu, dunia inaweza kutambua nguvu ya neema yake inayobadilisha maisha ikifanya kazi ndani yetu. Jarida moja la huduma ambalo nilipokea muda fulani uliopita liliangazia jambo lililotokea nchini China, na hutalisoma hili kwenye habari na serikali ya China haitalikubali pia. Lakini katika kijiji kimoja maalum, maafisa wa eneo hilo walishindwa kabisa kukabiliana na uhalifu, uraibu wa dawa za kulevya na umasikini. Afisa mmoja wa China ambaye alikataa kutajwa jina kwenye ripoti hii alisema kwamba nusu ya wakazi wa kijiji hiki kimoja walikuwa wamerubuniwa na opiumu, jambo lililowafanya washindwe kufanya kazi. Wangeenda kwa mmoja wa makuhani wao kuomba msaada, lakini dhabihu za wanyama zilizohitajika zilikuwa ghali, jambo ambalo liliwafanya kuwa maskini zaidi. Kwa sababu walikuwa wamefilisika, wangeanza kuiba kwa wenzao na kufanya aina zote za uhalifu. Na yote haya yaligeuka kuwa mzunguko wa kishetani uliokuwa mgumu kuvunja. Kisha yule afisa ambaye alitaka kubaki bila kutajwa jina alisema, tuligundua kwamba katika kijiji kingine jirani kulikuwa na amani isiyo ya kawaida. Hakukuwa na matatizo ya dawa za kulevya, uraibu, wizi wala uhalifu. Kwa hiyo tukafanya utafiti ili kujua kwa nini kijiji kile kilikuwa tofauti sana. Na kwa aibu yetu tuligundua kwamba jambo kuu lililochangia ni kwamba kijiji kile kilikuwa na Wakristo wengi. Basi kutokana na hilo, maafisa hawa walizindua jaribio la ujasiri. Waliwauliza Wakristo wa kijiji kile kama wangekuwa tayari kusafirishwa kwa basi kuja kwenye kijiji hiki. Hiyo ilikuwa hatarini.
Kwa gharama ya serikali na kushiriki tu na wanakijiji hao ushuhuda wao wa kibinafsi, kile ambacho kiliapa maisha yao kusudi na maana. Naam, bila shaka Wakristo walikubali. Kwa hiyo walifika katika kijiji hiki cha watu 240, 107 kati yao walikuwa wamezoea kasumba. Waumini walikutana nao wakatoa ushuhuda wao. Wangerudi mara kadhaa mwaka huo, na mwishoni mwa mwaka mmoja wanakijiji 17 walikuwa wamekubali Wakristo. Naam, waliacha kutumia madawa ya kulevya. Baadhi yao walinunua cherehani na kuanzisha biashara ndogo ndogo. Miaka mitatu baadaye, mwanzoni mwa 2002, 83 kati ya wanakijiji hao walikuwa Wakristo na kijiji chao kizima kiligeuzwa. Afisa huyu wa serikali alisema, bila rekodi, bila shaka, alisema, tumeanza kupanua mkakati huu kwa vijiji vingine vingi tangu wakati huo. Hebu wazia hilo. Injili ilibadilisha maisha ya mtu binafsi. Ilibadilisha familia. Familia ilibadilisha kijiji. Na sasa maafisa wa serikali wanataka kuathiri mikoa mingine kwa njia sawa. Kwa hivyo unaanza wapi kubadilisha taifa lako, nchi yako, jiji lako? Kweli inaweza kuonekana kama unahitaji kumwondoa mfalme huko Roma. Labda mabadiliko ya miundo ya kisiasa juu. Kweli hii inaweza isisikike kama ya kushangaza, lakini hapa kuna shauri la Petro lililoongozwa na Roho. Onyesha unyenyekevu wa Wakristo. Kuwa raia wa mfano. Acha utetezi kwa Mungu. Na kwa ushuhuda wako wa Injili, onyesha neema ya Mungu na umfikie mtu mmoja kwa wakati mmoja. Naam, hadi tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu wa Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.